Leo ni Jumatano, tunaongeaga kuhusiana na malezi na mara zote huwa tuna pick topics ambazo specifically zinasaidia jinsi gani wazazi au walezi tunaweza tuka thrive kwenye hili swala zima la malezi, kwa sababu unajua wanasema it takes a village, yeah? Na sisi tuna dedicate Jumatano for that. Na leo topic yetu tunauliza kwanza kuhusiana na jinsi gani wazazi wanaweza wakawalinda watoto kwa sababu kutokana na mitandao. Yaani hii mitandao imepamba moto, imeshika kasi, tunawalindaje watoto? Mitandao, lakini pia na matumizi ya simu. Maanake simu ndo ambazo zinaleta vitu vyote, yani mambo mengi, mambo mengi, mambo mengi vinaanzisha. Alafu mitandao hapo ukiongezea ndio kabisa. Tuko na Mfaume Hassan ambaye yeye ni mkurugenzi wa PESACO. Karibu sana Mfaume.
Asante sana, asante sana.
Mambo vipi?
Safi kabisa, tunamshukuru Mungu.
Za siku nyingi. Karibu tena kwenye Dadas.
Asante sana, nimefurahi tena kufika.
Okay. Simu ni nzuri, mitandao ni invention nzuri, mitandao ni invention nzuri, lakini kila kitu kinakuja na disadvantages zake.
Na fursa na changamoto ndani yake.
Exactly.
Yeah.
Sasa watoto, kwanza kabisa tuanze. Wewe you think muda, umri sahihi wa kuanza kuwapa watoto simu ni umri gani?
Kwa upande wangu naamini kabisa kwamba mtoto anapaswa apewe simu kuanzia hata mwaka mmoja.
Ndio. Eh?
Yes.
Mwaka mmoja anatumia simu jamani.
Yes. Yaani ile kupewa simu ya mzazi.
Sasa kwani una shida nini? Mwenzako anaongea.
Hapo nazungumzia simu ya mzazi ya kutumia, kuna kutumia na kushika, kumiliki simu. Kumiliki simu inaweza ikawa kuanzia miaka 9 kuendelea. Ila kujua kuhusu matumizi ya simu, mtoto anapaswa apewe simu akiwa mdogo, aanze kujua, lakini kuna vitu vya kuzingatia wakati wa kumpa ili tuweze kumlinda, kwa sababu ninalinganisha na mataifa ya wenzetu ambayo yameendelea.
Ndio.
Unakuta mtu ambaye sasa hivi ni tunamuita ni nguli katika teknoloji, unaambiwa huyu miaka 3 alianza kutumia kompyuta.
Ndio. Ndio.
Unaambiwa miaka 5 akina Elon Musk miaka 8 tayari ameshaanza amegundua kitu fulani.
Ndio.
Sasa jamii ambayo tunaenda sasa hivi, hasa tulipo katika masuala ya akili bandia, kuna uvumbuzi wa aina mbalimbali sana ambao huu tukiwaweka watoto wetu mbali nao, baadaye tunakuja kuwa kizazi ambacho kipo nyuma. Kwa hiyo tunapaswa kuwazoesha, kwa sababu sisi tulivyozaliwa sisi naamini kabisa ni tofauti na watoto wa sasa hivi. Watoto wa sasa hivi ni kizazi cha .com. Kwa wanahitajika kujua, kuwa na elimu na kuweza kutumia hivi vifaa ili viweze vikawasaidia katika positive way. Lakini kuna mambo mengi sana na ya muhimu ya kuzingatia ambayo tunapaswa kuyazingatia kama wazazi, jamii, serikali na wadau wote ambao tunawazunguka watoto.
Right. Okay, kabla hatujaendelea mbele naomba niwakumbushe since tuko kwenye swala la malezi. Okay. Niwakumbushe wote ambao mnatuangalia sasa hivi kwamba unaweza ukalipa bima yako ya afya kupitia Airtel Money. Airtel wameungana na Jubilee Insurance kuhakikisha kwamba inakupa wewe huduma ya bima ya afya bora kabisa na unaweza kuilipa kwa Airtel Money. All you have to do ni kupiga *150*60# ili uweze kuchagua huduma ya bima, alafu utachagua pale bima ya afya, utalipia bima yako ya afya kulingana na kiwango ambacho wewe unataka kulipa, bima ipi unataka kulipa ya afya, ili uweze kuweka familia yako ikiwa salama kabisa pale ambapo wanaweza wakapata magonjwa ya hapa na pale, hauna hela mfukoni, lakini kwa sababu unatumia Airtel Money umeweza kulipa bima ya afya kupitia Airtel, okay? Na familia yako inakuwa salama pale ambapo wakipata na magonjwa. Umeona? So amia Airtel ndugu yangu, amia Airtel, hashtag amia Airtel. Tunakupa a reason to imagine. Okay, tuendelee sasa.
Naam, kwa hiyo nikiendelea kwamba mtoto kwa nini simu kwanza akipewa akiwa mdogo? Ni sisi ni mashuhuda kwamba kuna wazazi wanaingiza sasa hivi hela kupitia watoto wao katika mitandao kama TikTok.
Kabisa.
Yes, kwa sababu unakuta mtoto ana mwaka mmoja anamuuliza labda maswali, unakuta mtoto ni mdogo lakini akili yake upeo tayari ni mkubwa.
Sharp, yeah.
Sasa unajua ile ni kukuza vipaji. Hatuwezi tukajua mtoto akiwa mkubwa haiba yake iko wapi.
Ndio.
Sasa unakuta kwa mfano nchi kama Nigeria, kuna mtoto mmoja alikuwa anaitwa Emanuela.
Sisi hapa Tanzania tuna mtoto mmoja wa nani, kuna mtoto mmoja alianza toka akiwa mdogo, ameanza kile kipaji chake cha kuigiza kimeonekana toka akiwa mdogo. Maya, yes, Wazumo yule pale. Kwa hiyo tuna mifano ya watoto wengi ambao vipaji vyao vinaonekana, na mind you, kwa sasa hivi dunia inapoenda, hela zote ziko katika ni ulimwengu wa taarifa. Kwa hiyo unakuta watu wanaingiza hela kupitia YouTube. Viewers tu, watu wanavyoangalia, mtoto wako akampenda, au ni wewe the way unavyoongea, unavyopresent. Sasa hivi Insta, Facebook kwa Tanzania wajaanza kulipa, lakini juzi Nigeria wameshaanza kulipa. Kwa nchi za wenzetu kule wanalipa muda mrefu. TikTok wanalipa. Kwa baadaye kizazi ambacho tunaenda unaweza kukuta ni kizazi ambacho ni kizazi cha information. Watu wakionyesha mtu tu kupitia kipaji chake, mtoto tu ana kipaji chochote, ukiweza kukiexpose, ukakitumia, ukawaonyesha watu, watu wanavyoangalia, UN unaingiza hela. Kwa hiyo watoto wanapaswa kuwa exposed, kujuzwa kuhusu hii mitandao mapema. Kwa pale kwanza umeibua kipaji chake, pili akiwa mkubwa unaweza kukuta ndo alizaliwa ili awe mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo ukimnyima kwa hali ya chini kati ya akiwa mdogo, unakuwa umemnyima kitu fulani, kitu ambacho sasa hivi wazazi wetu hawana. Kuna wazazi ambao unakuta mtu, nadhani tuna mifano kama watu wachekeshaji wa zamani, sasa hivi wanarudi kwa kasi tena kwa sababu ya mitandao, kama Bambo karudi tena kwa kasi nzuri, lakini wapo watu wengi ambao waliigiza zamani ila sasa hivi wameshindwa kucope na teknolojia. Kwa teknolojia ni muhimu sana na ni vyema tukawaangalia pia watoto.
Tukija katika hawa watoto, nimesema tuwape watoto simu aanze kuchezea kuanzia umri wa mwaka mmoja, lakini kumiliki miaka 9. Umemkabidhi simu mtoto wa miaka 9, anatumia ile simu. Baadaye ukaja kugundua anaitumia katika matumizi yasiyokuwa sahihi.
Kwanza manne, babu wale ana miaka mingapi?
13.
Ana simu?
Ana simu. Swali langu linakuja hivi.
Ulimpa na miaka mingapi?
Hii miaka 13 la sasa.
Ndio umempa.
Swali langu hivi, ni sahihi kumnyang'anya simu mtoto baada ya kugundua anafanya matumizi ambayo sio sahihi na yale ambayo anapaswa kuyafanya?
Asante sana. Cha kwanza hapo tunaingia kwenye mada ya muhimu ya mambo ya kufanya kwa wazazi ili kuwalinda watoto na jamii kiujumla, makundi mbalimbali, wazazi, serikali na sisi wengine kiujumla. Kwanza, mtoto akiwa na jukumu la kwanza, kitu cha kwanza kwa mzazi ni kujua, ni elimu ya namna vitu anavyotakiwa afanye akimpa mtoto simu.
Mtoto simu.
Mtoto tunasema kwa sababu akili yake ya kureason ni ndogo, tunaweza tukasema hakosei.
Ndio.
Yes, ndio maana hata sheria inampresume, inamchukulia huyo mtoto kama hata ikiwa ni mahakamani yeye ni minor, hata adhabu yake ni tofauti, na kuna ambao hawahukumiwi kabisa chini ya miaka 10 kwa sababu reasoning yake ni ndogo. Kwa hiyo yeye chochote atakachokutana nacho atapaa nacho. Kwa hiyo swali linakuja, mimi kama mzazi nikimpa mtoto simu natakiwa nifanyeje? Nimetoka kuangalia TikTok hapa muda sio mrefu.
Ndio.
TikTok wana mfumo ambao wewe kama mzazi akaunti ya mtoto unaweza ukaimanage, yani setting unamtengenezea yeye. Mtandaoni kuna kitu tunakiita content filtering mechanism, ambayo hii ni kitu ambacho mitandao ya kijamii mbalimbali tayari imeshakiweka na inalazimishwa.
Hata X.
Yes, kama mlivyoona juzi wapi hapa nani Marekani ilikuwa inamscrutinize sana mmiliki wa TikTok kwamba unawalindaje watoto kwa sababu tuna watoto wanakufa huko. Sasa TikTok wamekuja na hiyo feature, wewe kama mzazi unachukua ile simu ya mtoto, unaskani, unakuwa na setting na control ya activity zote kupitia akaunti yako wewe na kupitia wewe unakuwa na setting na control ya ambayo yanaendelea, ambayo anafanya mtoto. Kwa hiyo utamwekea setting kwamba ni vitu gani aweze kuangalia na ni vitu gani ambavyo visipite kwake. Kwa hiyo wewe kama mzazi unakuwa na uwezo wa kumanage, tunaita ni account management, unaweza kumanage account ya mtoto wako na sio mmoja, hata akiwa zaidi ya mmoja. Kwa hiyo jukumu la kwanza ni elimu kwa wazazi, lakini vile vile kwa jamii kiujumla, kwa sababu simu ile mtoto akiishika sio tu akiwa anaishika akiwa na mzazi, kuna muda mwingine anakuwa yuko na jamii. Kwa hiyo jukumu la kwanza na kubwa sana ni elimu, sisi kuwa na elimu namna ya kutumia hii mitandao. Lakini vile vile tukija hapo hapo kwenye swala la elimu, kuna kuhusu swala linaitwa la privacy, kulinda usiri wa kwako na mtoto wako. Sasa unakuta sasa hivi tuna wazazi ambaye anaposti mambo, yani shughuli za mtoto zote anaziposti mtandaoni. Sasa ukiziposti taarifa zake yeye umeshazi expose.
Expose.
Yani unless kama kuna kipaji kama tulivyotangulia kusema unakilinda Na unataka kukikuza, unatakiwa uwe makini sana kuhusu kumposti tu mtoto wako mtandaoni. Kwa sababu sasa hivi watu wana negativity kibao, na ndio hawa wanaovunja sheria.
Ndio.
Watu wana negativity. Mtoto wako tu inawezekana umemposti kwa upendo, umemvalisha gauni la kawaida, kwa nini umemvalisha hivi? Alafu watu wanakuangalia wewe, yani wanakufanyia comparison wewe na mtoto. Wewe uko hivi, wewe ni star, kwa nini hujafanya hiki?
Umemharibu mtoto.
Unamharibu mtoto, unamfanyaje? Kwa hiyo watu wana negativity. Labda mimi nitoe mfano ambao naona ni mfano mzuri sana. Mtu kama Mo Dewji ni mtu ambaye akiposti picha yake kuanzia mke wake mpaka watoto wake, hakuna ambaye yani wanaojua, nadhani labda kama ni ndugu na watu ambao washawahi kukutana nao
Anaficha watoto wake.
Wanaomzunguka.
live. Yeye anajua kabisa Mo Dewji, ukiangalia kitu chake yeye anaposti mambo mengine, watu wako kwenye matusi, watu wako kwenye mambo yao. Sasa ukimweka mtoto wako mtu kama yule ni key figure, na hiyo tunatakiwa sasa tujifunze kwa wote ambao tayari ni key figures, jamii inamtazama, watu wana negativity kibao. Kwa hiyo ukimposti mtoto wako unakuta wanaanza kumshambulia. Na kwa
Sasa
Maneno sasa.
bahati
katika swali langu la msingi ambayo nataka kufahamu, ni suluhisho kumnyang'anya mtoto simu baada ya kugundua anafanya matumizi ambayo sio sahihi?
Unataka ukamnyang'anya.
Yaani njia sahihi hapa ni ipi?
Kumnyang'anya babu wake.
Kumnyang'anya hii simu ama ni kitu gani kifanyike ili aendelee kuwa na simu bila kufanya hayo mambo ambayo hapaswi kuyafanya?
Mimi ninaamini hupaswi kumnyang'anya, ila unapaswa kutazama namna ya yani kumcontrol, tunasema kumdhibiti namna ya matumizi. Kwa hata kama ni kumnyang'anya ni ndani ya muda fulani. Kwa mfano, unaweza ukamnyang'anya kwa discipline kwa wiki moja, yani kwamba hata kama usimwambie kwamba ni wiki moja, ukimnyang'anya kwamba nimekuona unafanya hivi na hivi na hivi, kwa hiyo hii simu naichukua, ile ni discipline tu, lakini ndani ya muda mfupi, kwa sababu hapo ninachokizungumzia, ukimnyang'anya ile simu ndani ya muda mrefu, ndo wale akija hayo mambo ambayo unaona kwamba labda anayafanya sio sahihi, akiipata simu ya mwenzake, ya rafiki au kwa mzazi mwingine, anayamalizia pale pale yote, kwa sababu anajua mama kule ananyang'anya. Kitu ambacho tunakilinda kikubwa hapa ni kumlinda mtoto asiwe na ulimbukeni endapo atatoka ndani ya himaya yako. Yaani akienda akipewa simu asiwe na ulimbukeni, kwa sababu ukimzuia baadaye akiwa na ulimbukeni, mambo ambayo ni mapya akiyajulia kwa watu wengine, kwanza hata kuambia wewe, kwa sababu anajua labda mzazi mara ya kwanza alinyang'anya kwa sababu ya hivi vitu ndo ananikataza. Kwa atakuwa ni vitu anavifanya kwa siri, baadaye unakuja unashtuka mambo yashakuwa makubwa. Kwa hiyo ni vyema ukakaa nayo ile simu, lakini tunakuja hapo kwenye namna ya kuitumia ile simu.
Ni presha gani ambazo watoto wanapambana nazo mtandaoni na tunaweza kuwasaidia vipi waepukane na hizi presha? Kama sisi kuna presha ambazo kwa level yangu mimi napambana nayo, lakini ni presha gani ambazo unasema hizi presha hizi zinapambana, watoto wanapambana nazo sana?
Watoto mtandaoni wanaumia sana, na tatizo kubwa sasa hivi ambalo lipo duniani kiujumla ni tatizo la afya ya akili. Na afya ya akili kutokana na mambo yanayoendelea mitandaoni. Sasa siku kadhaa zilizopita kuna nani moja nilikuwa naangalia, hiyo ilikuwa ni ya Uganda, inaelezea mtoto anaelezea kwa namna, yani ukimwangalia mtoto anavyoelezea yale maumivu, anaelezea kwa namna gani marafiki zake ndo walikuwa wanamtukana kwenye simu. Yani marafiki wale wa level yake, age yake, lakini ndo walikuwa mimi ndo marafiki ambao nilioko nao. Yani anaongea kwa maumivu kwamba wamenitukana, wamemuumiza, na ndo marafiki zake aliokuwa nao, hana rafiki mwingine.
Ndio.
Kwa mtoto kama huyu unamuona kichwani dilema ambayo anakuwa imeshamuathiri.
Imeshamuathiri.
Sasa tunatazama sasa hivi pia kufanya mradi wa kuwafikia watu hasa kwenye issue ya afya ya akili. Kuna nani moja wametoa, wanataka watoto wafundishwe kuhusu swala la au watazamo kuhusu afya ya akili, ambapo kikubwa mtoto akikutana na yale mazingira, kuna mambo mengi ambayo mzazi mwenyewe unaweza ukashindwa kuyahandle, ukashindwa kumsaidia. Kwa wenzetu tunakuta wana sehemu maalumu ambazo wanazipeleka, wanawapeleka watoto kama kwa wa psychologist, kwa sababu yale mambo akiwa mkubwa anakuwa nayo. Tuna story nyingi za watu wakubwa ambao walianza na media wakiwa wadogo, anakuambia mimi kipindi kile, yani anaelezea matukio ambayo hii inakuwa ni trauma. Kwa hiyo kuna stress watoto wanazipata wakiwa mtandaoni, wanakutana na trauma za aina mbalimbali, na hii inawaathiri wao kuwa mashuleni.
Aha, tunarudi, tunarejea jamani. Tuko na Mfaume ambaye yeye ni Mfaume Hassan ambaye ni mkurugenzi wa PESACO. Tunaongelea kuhusiana na jinsi ya wazazi na walezi pale ambapo mtoto Yuko kwenye mitandao au ana matumizi ya simu, tutawezaje kuwa protect, kuwalinda watoto na matumizi ya mitandao pamoja na matumizi ya simu? Amesema kwamba sio kitu kibaya kutumia simu na wala hiyo mitandao, na there's a way where kwa tulipo sasa hivi ambapo watoto wanaweza kujipatia kipato kwa kutumia simu na mitandao, lakini je, tunawalinda vipi? Maana huku kuna mambo mengi. Tunaenda mapumziko alafu tutarejea.
Hii ndio familia yangu, watoto wangu, mke wangu.
Ni warembo, mashallah.
Una wajukuu?
Ndio, walizaliwa huko huko Dar es Salaam, ndio sasa nakwenda kuwaona.
Anaitwa nani?
Anaitwa Habiba.
Huyu
Si mwanangu huyu Habiba. Umeonaje? Nahisi kama nimekuwa nao tokea wanazaliwa.
Kuwa karibu na familia yako ukiwa na simu janja. Jiunge na Airtel na simu janja mpya upate hadi GB 100 bure. Airtel, maisha ni data.
Je, unatafuta wateja? Leta dili tulipeleke mjini. Loco Promo italitangaza kwenye redio, TV na mitandao ya kijamii. Pata matangazo 33 kwa wiki nzima. Tupigie kupitia namba 0784729878. Loco Promo Deal, maana halisi ya promo.
Yes, tunaendelea mbele mtazamaji, Dada East Africa TV together tunawakilisha Mtukati. Tuko na ndugu yetu hapa wa kuitwa Mfaume Hassan, yeye ni mkurugenzi kutoka PESACO. Hili ni shirika ambalo linahusiana na masuala mazima ya sheria za kimtandao. Sawa, lakini kabla tujaendelea mbele, nikukumbusha kuhusiana na KITM, chuo hiki ambacho kipo jijini Dar es Salaam maeneo ya Mwenge pale, chenye ithibati nambari REG/ANG/029. Mkuu wa chuo anapenda kuwatangazia nafasi za masomo ambazo tayari zilishaanza, miula ulishaanza toka tarehe 25 Machi. Kwa hiyo wanaendelea kupokea wanafunzi chuoni hapo, na miongoni mwa kozi ambazo zinapatikana ni IT, Business Administration, Accountants, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo hiki kimebobea katika ufundishaji wa nadharia na vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye uweledi wa hali ya juu na wanafanya vizuri sana darasani, wale ambao wamekwenda kujiendeleza na elimu ya juu katika nje ya nchi. Lakini wale ambao wamejiajiri wanafanya vizuri katika kazi zao, na walioajiriwa hapa hapa nyumbani mambo bulbul kabisa. Kwa hiyo unachelewa, fanya hivyo. Na kama hiyo haitoshi, kuna kozi za ofa ambazo ni computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Najua unaniangalia sana. Nachukua ubalozi wa KITM. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi. Tunaye Bwana Saif, Bwana Mfaume Hassan. Saif katoka wapi? Bwana Mfaume Hassan, tukijadili hili swala zima la watoto na mitandao.
Sifu ni nani shoga yangu?
Mimi naambia nisimnyang'anye mtoto simu, isipokuwa ni mtie tu adabu kwa wiki moja au mbili
Umerudi tena masuala
Labda tuongezee, labda tuongezee Katika hatua za kuchukua ili kuwalinda watoto, la kwanza tumezungumzia wazazi kuwa na elimu stahiki ya kumanage zile akaunti za watoto.
tatu. Sasa
Lakini vile vile la pili, hii mitandao ya kijamii, kwa mfano kama kitu kama YouTube ambayo wengi wanaingia huko na wengi ndio wanaharibikia huko. Kuna hii mitandao inakuwa na application zake maalum kwa ajili ya watoto. Kwa mfano YouTube ina YouTube for Kids. Kwa hiyo mtoto ile simu yake unaangalia application gani katika kumdhibiti. Sasa mojawapo ya njia ya kumdhibiti unaangalia application gani ambazo ziko kwenye simu yake. Kwa mfano kuna akaunti ambazo ukiziona kama kidogo zinakupa changamoto, zinakupa ukakasi, haumfungulii kabisa. Lakini kuna hizi application kwa ajili ya watoto kama YouTube for Kids. Ile YouTube for Kids ni application kama ilivyo YouTube. Ina video mbalimbali kama ilivyo YouTube, lakini inakuwa na content ambazo zinawafaa watoto za mafundisho. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, kuna namna ya tunasema panga na watoto. Yaani panga nao muda wa kwa mfano inawezekana kwa siku naambia wewe utatumia simu siku 4, yani usimwachie akawa kama mtu mzima kwamba muda wote yeye anayo anaweza, ile inakuwa changamoto. Kwa hiyo inakuwa una simu huwa unashika siku 3 katika wiki au siku 4, na ni kuanzia saa hii mpaka saa hii. Na ikiwa vizuri kabisa unamwambia kabisa kwamba ili ashike simu awe ametekeleza hiki na hiki. Ile inakuwa ni kama motivation kwa mtoto. Kwa hiyo unakuwa una plani na mtoto wakati sahihi wa yeye kutumia simu, wakati ile simu tayari unajua ambacho kule ndani anakifanya. Hilo ni jambo la pili kwa wazazi. Lakini vile vile katika kuwalinda tuna wadau wengine ambao kupitia hawa wadau watoto wetu wanaharibika, ikiwemo tunasema wanaopandisha maudhui ya aina mbalimbali. Sasa ni muhimu kwanza nikumbushe kwa vyombo vya habari tuna time mbili ambazo yani siku imegawanywa katika time mbili. Tuna kipindi tunakiita watershed period na tunaita family viewing hours. Hiki kipindi kuna kipindi ambacho kuna content zinaruhusiwa kupakiwa kwa sababu hiki ni kipindi ambacho watu wote, yani tuseme watu wazima wako mtandaoni. Yani kuna vyombo vya habari kuanzia saa 4 usiku hadi saa 11 ndo vinaruhusiwa kupakia baadhi ya content fulani ambazo zinaweza zikawa pia zinapita.
Yes. Yes. Yes.
Kuna nyingine zinatakiwa zipite kwenye mamlaka, bodi ya filamu. Kwa hiyo kuna filamu zinaonyeshwa kwenye TV zetu.
Ndio.
Tunatakiwa tujue kabisa kuna vitu vina muda wake na sheria imeweka hivyo. Na kufanya kosa maana yake watajikuta katika faini. Kwa hiyo kuna content ambazo kama zinaonekana zina maudhui ya kikubwa kidogo, muda wake zinaruhusiwa kuonyeshwa kuanzia saa 4 usiku hadi saa 11. Ikiingia tu saa 12, hiki ni kipindi ambacho tunategemea familia nzima inaweza ikawa kwa namna moja au nyingine inatazama TV. Kwa hiyo hiki kipindi tunatakiwa kuchuja sana maudhui ambayo yanaonyeshwa kule. Kwa hiyo
Katika hiyo simu ambayo unampatia mtoto lazima umwekee na line. Maana nimekutana na changamoto hii.
Sasa utampataje mwanne mtoto?
Imenipa changamoto.
Lengo zilikuwa ni na nyie pia muwasiliane.
Lengo sio kuwasiliana, lengo ni kwa ajili ya kutumia mambo yao ya application shuleni huko. Utakuta wamepewa swali, waende wakagoogle, utasikia mama, naomba simu yako, kuna maswali tumepewa shule. Lakini sasa unapompa ile simu, ngoja nimwekee na line ili kwa kuna haja ya kumwekea ile line ambayo inaweza ikawa chanzo cha matatizo mengine.
Sasa kwa sababu mwanne inabidi mwekee line.
Bwana.
hapo tunazungumzia
Yabaki tu na umuunganishie tu labda wifi na nini afanye kutafuta hizo applications zake.
hapo tuna mambo tunazungumzia, unazungumzia online na offline. Mtoto akikosea kama ana vitu vyake anafanya, anaweza akavifanya pia online. Kwa mfano simu ni vizuri, unaweza ukamnyima line lakini akawa na wifi.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye mitandao anaweza akaingia, anaweza akacommunicate kupitia mtandao.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana bila yeye kupitia line ile akaendelea kufanya yale mengine. Njia rahisi ya kumlinda ya kumsaidia mtoto katika hali hii ni mbinu moja ambayo tulikuwa pia nataka nizungumzie kuhusu kuwalinda watoto. Tunasema ku encourage communication, mawasiliano kati ya mzazi na mtoto. Yaani hiyo ndo huenda hata ingetakiwa iwe ya kwanza. Mtoto akiwa tayari ameshaingia katika mkondo ambao sio sahihi kwenye matumizi ya simu, kumnyima kwa kumkataza hakuzuii. Kilichopo ndani ambacho kinamsababisha anafanya vile ni tunasema ni ndani, ni saikolojia. Yaani kile kitendo hata asipokifanya kwenye simu, kama kuna mambo anaongea na rafiki au na mtu mwingine yoyote, hata asipoyafanya kupitia ile simu, anaweza akayafanya wakiwa live.
Yeah.
Kwa kama haujaongea naye ni tatizo. Kwa kitu kikubwa zaidi ni kuongea na mtoto. Na niweke tu mkazo kwamba tuna changamoto kwa wazazi wa Kiafrika.
Kuna mambo ambayo tunashindwa kuongea na watoto, tunaficha ficha.
Tunaficha ficha.
Sasa mara nyingi sasa hivi hata kwa wenzetu wanapenda kufanya tafiti. Ikifanyika tafiti hapo utakuta watu wengi ambao ni watu wazima. Kuna mambo ukimuuliza ulijua wapi, utasikia nilijua kwa rafiki, nilijua kwa kundi, nilijua kwa nani.
Shida.
Yale mambo hakuyajua kwa mzazi. Sasa kitu kikubwa ni kuongea na mtoto, kumjuza. Kwa hiyo kama amefanya mawasiliano ambayo sio sahihi, unaangalia aina ya yale mawasiliano. Unachotakiwa ni kubetua au kuondoa ile saikolojia yake kuhusu lile jambo, ataacha. Hata ukimnyima simu, hata ukimpa simu ataacha. Hata akitoka ndani ya himaya yako akiwa na rafiki yake ataacha. Kwa hiyo kitu kikubwa kabisa ni kuongea naye. Kwani tena kuongea naye katika hali ya tunasema ya kirafiki, friendly. Unafanya tunasema una seek to understand, unafanya kama umevaa viatu vyake. Lakini umekuwa wewe. Mama nimekuwa. Lakini wewe uko, yani ile unavyoongea naye umekuwa okay, sasa hivi unatamani kufanya nini? Hivyo anaongea, akiona una urafiki atakiongea kitu kilichojificha ndani sana ambacho huenda kwa namna yoyote asingekwambia.
Kuna haja ya kushirikiana na mzazi wa mtoto mwenzie ambaye unaona hawa wanakwenda katika njia ambayo sio sahihi. Hapo umegundua kitu kwa mtoto wako katika simu ambayo umemkabidhi, kuna jambo anafanya na mwanafunzi mwenzie umjui, lakini unaweza ukafuatilia labda kwa mzazi wake mkashauriana juu ya watoto wenu, au unadili tu na mtoto wako.
Ipo haja kubwa sana ya kuongea na upande wa pili, mkawa wote kama wazazi wale watoto. Yaani ikifika mkiweza kuongea na wale watoto wakafika sehemu ndo wakawa wao ndo mifano kwa watu wengine, itakuwa ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo mzazi, kwa sababu unaweza ukawa unapiga kumbe unapiga tatarira, akienda kule pengine anakutana na mambo mengine kwa wenzetu, kule mwenzake
Labda kule mwenzake ni mzungu. Your boyfriend? Oh really? That's nice.
na akiangalia
You should invite your mom over dinner. Mom mwenyewe mwanne.
hiyo inakuwa changamoto.
Niache bwana.
Kwa hiyo ufanye attempt ya kuwasiliana na mzazi yule mwingine, lakini isiwe jukumu, yani kitu chako mtoto wako usimwachie moja kwa moja likawa jukumu la mtu mwingine. Kwa mfano umekutana na mzazi ambaye ana resistance, haelewi. Akiwa haelewi itabidi, yani mimi I can tell you kwamba mtoto ukimpika vizuri, yeye ndo akawa yani kwamba nake ukaongea naye katika ukubwa ule, chochote kwanza atakachokutana nacho huko, unajua mama fulani kaniambia hivi, atakuwa anakuambia kwa sababu ana trust.
Anakuwa rafiki yako.
Na hiyo inakuwa changamoto sana. Tunasema kuna kibubu cha imani kipo kwa kila mtu, kikiondoka kwa mtoto dhidi yako mambo mengi hatakwambia. Na hapa ndo tunapokuja wale watoto, unakuta watoto wengi wanafanyiwa wa ukatili, unyanyasaji wa kijinsia. Unakuta unauliza hajawahi kumwambia mama yake, kwani mama yake hajawahi kumsearch? Kwa sababu kulikuwa hakuna communication nzuri kati ya mtoto na mzazi.
Yes.
Kwa hiyo jambo kubwa lililopo hapa katikati ni communication. Mtoto awe rafiki kiasi kwamba kikitokea chochote, mama fulani ameniambia hivi, mama nilikuwa fulani, yani zile story zake. Na kitu kingine pia wazazi wanatakiwa wawatengenezee ule muda wa kuongea, kwa sababu wazazi tunakuwa busy. Ule muda wa kuongea na mtoto. Yani mtoto anatakiwa at least akija usiku unamchokoza akupe story zote za shuleni.
Ndio.
Yeah.
Wakati unapomchokoza kisaikolojia kuna vitu vingine atashindwa kuvificha. Vipi shuleni leo ilikuwaje bana? Rafiki yako yule hivi nini na nini. Kwa hiyo hata yule rafiki ambaye unajua huenda umeshajua, usimkurupukie moja kwa moja. Ukimkurupukia moja kwa moja bado naye tayari anakuwa naye anaweka uzio.
Ndio.
Anakuwa na ukimbia tayari ashaweka uzio kwamba mama ananipinga.
Mwana umeelewa?
Lakini kwa mfano ukimuingilia katika njia ya taratibu kwamba rafiki yako simuoni, muite bwana. Unamuita, unaangalia nini, maana yake unamuonyesha kama unajali kuhusu yule rafiki yake na unajali sana hisia zake. For which unatakiwa uzijali. Ukimuonyesha hivyo, kinachofuata yeye inakuwa ni rahisi, yeye akiweka imani kwako anaweza akawa anakuambia yote yanayoendelea. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni njia rahisi sana ya kumsaidia mtoto ambaye tayari ameshaingia katika tabia hizi nyingine, anakutana na madhara mtandaoni.
Sasa hapo mwanne kaelewa hapo.
Tuwathamini watoto, naomba tuwathamini watoto.
Kabisa.
Kwani peke yangu ndo naelewa watoto peke yangu? Boke naye mtoto wa dada yake.
Eti mwanao analeta matakataka ni
Hainisi.
Ni shido.
shida. Wewe sasa kama mzazi usijoge kuongea.
Ni shido.
Hainisi.
Naomba niambie ni shido.
Shido. Sasa kwa wale pia ambao mnatutizama na mfahamu kwamba kama wewe mzazi una uwezo wa kumpa mtoto wako simu, kuna mzazi huko kijijini huko mikoani hana uwezo hata wa kumpa mtoto wake taulo ya kike. Kitu ambacho sisi kama East Africa TV na Radio tumelitizama kwa jicho ya kwenye taaluma, elimu, kwamba akiwa shule kwa nini asipate hizi taulo za kike akiwa huko huko shule. Alafu tunamtengenezea maisha ya baadaye kuwa na uwezo wa kuelewa kwamba hata yeye kama mwanadamu, kama mwanajamii ana uwezo wa kurudisha kwenye jamii huko baadaye akifika kwenye malengo yake. Sasa basi msimu huu wanamthamini na simama naye kwa msimu wa 8 tena tumeungana na Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA kwa ajili ya kuwaweka watoto zaidi ya Shuleni. Yaani mwaka huu target ni hatari sana. Mpaka sasa hivi tushapokea michango yenu, mko vizuri, tunawashukuru sana jamani, asanteni. Yes, lakini pia sio tu kuweka elimu ya hedhi salama, kukusanya hizi taulo za kike na kuwagawia, ila pia kuhakikisha tunaweka vyoo vya kisasa, kuweka ujenzi wa vyoo ambavyo ni vya kisasa, vyenye usiri, viwango kabisa, ambapo binti akiingia pale chooni ana uwezo wa kwenda kujibadilisha hapo hapo vizuri, lakini pia awe anapata maji safi na salama anapokuwa eneo la hapo shuleni. Sasa unaweza kuchangia kwa njia mbalimbali. Njia zifuatazo: Airtel Money 0787 633 313, au unaweza ukatuma kupitia CRDB akaunti yetu ambayo ni 015 043 193 8200. Kwenye CRDB account number itasoma, jina litasoma Namthamini. Kwenye Airtel Money jina litasoma East Africa Television. Tafadhali hakiki zile majina kwanza, alafu ndo uachilie muamala, usije ukasema nimetapeliwa. Hapa kwetu hakuna utapeli. Lakini kama unataka kuleta mchango wako wewe mwenyewe binafsi, unataka kubeba taulo zako huko, ubebe taulo za kike, ununue box yako, karibu sana hapa. Tuko Mikocheni, barabara ya Viwanda, ndio ofisi za East Africa TV na Radio tunapopatikana. Au unataka kuleta pesa taslim kwa ajili ya ujenzi wa vyoo ama mabomba ya maji, karibu. Tunashukuru sana kwa michango yenu, asante kwa kumthamini mtoto wa kike. Namthamini, nasimama naye.
Nasimama naye. Kwa sisi ambao tuna watoto wa kiume na single mother, kuna hatua ya ukuaji mtoto wa kiume anakuwa anafikia, unapaswa kuzungumza naye, lakini pia kuna vitu vingine anapaswa kuzungumza na jinsia yake, kwa maana ya atakuja kusimama mbadala wa baba.
Mzazi ndio
Mwanamke single mother kama mimi, nifanye nini napoona mtoto wangu wa kiume kafikia umri fulani, anapaswa kukaa na jinsia yake aweze kuzungumza naye?
Kwanza ninachoamini ukiwa single mother, kuna muda unatakiwa uwe na sura mbili, kwa sababu maisha yote yatakuwa hivyo. Yaani kwamba kipindi chote hapa katikati mtoto wako yeye atakuwa akikuangalia wewe. Kwa hiyo kuna muda inabidi uwe na sura ya ukali kama baba, na kuna muda inabidi uwe na sura ya
Oh, nasikia.
ulifikiri kuna option?
ulaini kama mama. Hicho cha kwanza. Cha pili, kwa wenzetu sasa hivi, kwa mfano, kuna sehemu ikifika, kwa mfano ukiona labda mtoto kama hivyo ni wa kiume, labda inawezekana amefika sehemu, kuna sehemu labda anapoenda sasa kasi yake imekuwa kubwa. Ni vyema tukawashirikisha mamlaka, sio katika njia sasa ya mamlaka. Hapa ukiita mamlaka inaweza ikatisha, lakini tuna hawa maafisa ustawi wa jamii ambaye ukifika kule yeye wale wana uwezo wa kukaa naye, yani wapo watu ambao ni wataalamu yani hata sio tu kwa single mother, hata kwa ile familia kiujumla. Shirikisha watu kama hao katika kumlea. Lakini sasa hivi tuna changamoto, kwa uwezo ukategemea tu huko. Kwa hiyo ndio maana nakazia pale kwamba kuna muda inabidi uwe na sura ya ubaba. Ninaamini kabisa hakuna ambalo ukimtengenezea mazingira ya urafiki, hakuna ambalo utashindwa kumwambia wewe kama mama yake. Yaani yote itabidi unaweza ukamwambia. Kwa hiyo tumia njia hizo mbili, either ni wewe ukishafika, ikifika sehemu kama linahitaji mtu wa nje, inawezekana ni kaka yake, pia kuna ndugu. Inawezekana ni kaka yako au nani, ukamwambia bana nisaidie kuongea na huyu. Na yeye ukamuelekeza kabisa vitu vya kuongea naye, kwa sababu bahati mbaya nyingine ni kwamba unaweza ukawa na elimu lakini unayemwambia vitu vya kuongea naye akawa hana
Hana.
Hana, kwa sababu labda hana watoto.
na kile yeah.
Asante Mfaume kwa elimu hiyo kubwa ambayo tumetoa kwa wazazi na walezi, na nadhani kwa sababu tulipo sasa hivi ni muhimu mtoto kuwa na simu na hawezi kuepuka hii mitandao ya kijamii. Kwa hiyo at least umepata tools mbalimbali ya jinsi ya kumlinda mtoto wako na hii mitandao ya kijamii na pia kwenye matumizi ya simu yasiyo sahihi. Tulikuwa na Mfaume Hassan ambaye ni mkurugenzi wa PESACO na ameelezea jinsi ambavyo unaweza ukamlinda mtoto wako kwenye matumizi ya simu pamoja na mitandao ya kijamii. Lakini leo ni Jumatano, kila Jumatano tunakuwa na Dada Jikoni hapa, na nimeambiwa kwamba Mwanne kuna upishi wa cookies.
Yes.
Asante kwa jibu hilo, naomba tukaangalie alafu tutarejea.
Hi everyone, I hope nyote mko poa. Leo nimewaletea namna nzuri na rahisi sana kuandaa cookies hizi tamu rahisi sana nyumbani. Cha kufanya, hakikisha unaangalia kipindi hiki cha Dada's Jikoni kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kuelewa namna nzuri ya kuandaa hizi cookies nyumbani kwako. Uko na mpishi wako George's Kitchen kutokea Arusha. Tuende moja kwa moja kwenye mahitaji. Okay, kama unavyoona hapo mahitaji yetu ni machache na yanatoa cookies tamu. Yes, tutakuwa na chumvi kiasi, yai moja, sukari kiasi, unaweza kutumia icing sugar kama utakuwa nayo, lakini kama huna sio lazima. Siagi kiasi, unga wa ngano, ladha utatumia yote utakayopendelea, lakini mimi nimechanganya mbili. Yes, nimetumia milk pamoja na vanilla. Baada ya hapo, chukua bakuli lako la kufanyia kazi, weka siagi. Hakikisha siagi yako sio baridi, iwe tu temperature ya kawaida. Alafu utaweka sukari. Utakoroga kwa kutumia mashine, unaweza kutumia mwiko, hakuna shida yoyote. Koroga mpaka mchanganyiko wako utakapokuwa mweupe kiasi. Okay, kama hivyo unavyoona hapo mchanganyiko wetu uko tayari, na utarudisha vitu vyote ndani ambavyo vimeenda pembeni ya bakuli. Utaongezea kwa kuweka yai, alafu utachanganya vizuri mpaka yai lako liweze kukaa vizuri kwenye mchanganyiko wako. Baada hapo utaongezea kwa kuweka flavor. Narudia, unaweza ukaweka flavor yoyote utakayopendelea, sio lazima kuweka kama mimi niliyoweka, lakini vizuri zaidi ukatumia flavor mbili mpaka tatu, inaleta ladha na utofauti kwenye cookies zako. Changanya vizuri mpaka vyote vikae sehemu moja, na utakuja kuongeza kwa kuweka unga wa ngano. Utaweka nusu na utaongeza kwa kuweka chumvi kiasi. Hakikisha unaweka chumvi kidogo tu kwa ajili ya ku balance ladha. Yes, hatutaki sukari itokeze sana, so utaweka kiasi kama hivyo. Utakoroga kwa muda kidogo na utaongeza kwa kuweka unga wako uliobakia, na utakoroga kwa kutumia mwiko kwa ajili ya kutokukanda unga wako muda mrefu. Yeah, tunahitaji unga uachane kama hivyo unavyoona hapo, kwa sababu huu unga sio wa mandazi, ni wa biskuti na unahitajika kuwa kama hivyo. Utaongezea kwa kuweka maji vijiko viwili vya chakula na utaukanda kwa muda kama dakika moja hivi, na unga wako utakuwa tayari. Tengeneza balls ndogo ndogo kama hivyo, na utatumia kata kama hiyo hapo unayoiona. Ni kata tu ambayo unaweza kupata kwenye maduka ya vifaa vya keki. Pia unaweza ukasukuma donge lako kama hivyo na ukakata kwa kutumia kikombe. Sio lazima utumie kata kama yangu, lakini vizuri zaidi ukatumia kata na inaleta muonekano mzuri. Utabeki kwa moto wa 130 kwa dakika 20 mpaka 25 na cookies zako zitakuwa ziko tayari. Kama unavyoona hapa cookies zetu ziko tayari, ni tamu crunch. Ukifuata recipe hii mwanzo mpaka mwisho, hakika haitokutupa mkono, ni nzuri sana. Twende tuonje. Ni follow kwenye social media zangu zote, Instagram, TikTok, YouTube, napatikana kama George's Kitchen. Kule kuna more recipes.
Basi umetoka kutizama upishi wa cookies. Sio tu kila siku kununua, siku nyingine unajitengenezea mwenyewe.
Kutengeneza.
Si ndio? Wewe kununua tu, kutengeneza. Sasa we imagine umekaa nyumbani muda huu hapa, alafu unataka kumwagiza bodaboda aende akakuchukulie vitu vyako kwa ajili ya kuja kupika cookies nyumbani. Una watu wanakuja wageni. Sasa pale bodaboda akafika kule anakuambia sister, imetakiwa hela zaidi hapa. Haya basi hapo utafuta wakala nitoe. Nafanyeje hapa? Au nikutumie kwenye simu? Poa, nitumie. Unatuma, kumbe hela ni pungufu. Bwana, kuna kamilisha loan ya Airtel Money. Sijui unaelewa? Hey, Airtel wako vizuri bwana. Hauaibiki au dhaliliki. Hao watoto wanalia nyumbani wanataka cookies, unaona isiyo shida. Nimeona wapishi ya cookies kwenye Dada's. Nataka nipike cookies. Kwa hiyo unachokifanya, wewe fanya kama unatuma kama kawaida kwa yule bodaboda. Unavyotuma itakupa option kwa ajili ya kukuambia kwamba tunakukamilishia, kama labda unamtumia 25,000 labda, si ndio? Inatakiwa 30,000. Ile 5,000 Airtel wanaikamilisha. Afu wewe utakuja kukata makato yako utakapoiweka pesa nyingine kwenye Airtel Money. Ndio mambo hayo yanayoendelea sasa hivi. Oh, Liza, oh, Najma mbona unaringa siku hizi? Kila tukikutumia unatumia na kutolea. Sina ringa. Au nikutumie. Jamani, tumemaliza kipindi kwa leo. Tukutane tena kesho. Mimi naitwa Najma Paul.
Bye.
Kulia kwangu.
Mbona bado mapema?
Alivyosema kesho na mimi nikaona nitashamaliza. Kumbe unataja majina haya tutaje.
Umechoka ndo njaa.
Naitwa MC Rajma Paul, niko na Boke pamoja na Mwanne, MC Mwanne, MC Boke, ni ma MC.
MC Mwanne.
Mimi naitwa Boke. Bye.
MC Boke, MC Dadas, your host with the most.
MC Toto la Matashtiti. Yeah.
Hey, you're true.